Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Bana, kwa kuanza, kabla hujaingia zaidi kwenye DP, mbona waita vyama vya wakati wa uchaguzi kwamba ni vyama tu ambavyo vinashiriki uchaguzi ili viwepo tu kwenye ratiba. Baada ya uchaguzi DP hatutaiona tena mpaka mwaka 2030. Hili unalizungumziaje?
Kwanza mimi hilo naweza nikalikanusha. Kwanza DP si chama cha uchaguzi. DP ni chama ambacho kipo kwa ajili ya ushindani. Naweza nikakwambia kwamba kwa mfano 2020 vyama vingi vilienguliwa na havikupata hata madiwani, lakini DP ilipata diwani kule Kigoma. Kwa hiyo hilo jina sisi hatuwezi kukubaliana nalo, na sisi sio wasindikizaji, ni watu ambao tunaingia kwa mujibu wa sheria na kupiga kazi. Kwa hata mwaka huu kazi kazi.
Mnadhani mna nafasi ya kupata chochote katika uchaguzi huu ambao wenzenu wa Chadema wanaona hakuna haki kwa sababu mabadiliko ambayo yanatakikana bado hayajafanyika?
Sasa nikikuuliza hilo swali uliloniuliza ni zuri. Ukisema kwamba tutapata kitu, kwani kipindi hawajadai mabadiliko hapakuwepo na kitu? Hawakuwa na wabunge? Mbona hata bunge hilo ishe hiyo walikuwa na wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu labda anyway walikuwa hawajajiandaa au kwa sababu zao wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini sisi tunaingia kupambana na tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri na tutapata ubunge. Mfano mimi nagombea jimbo la Kisesa na jana nimetoka Kisesa na ninaungwa mkono vibaya mno. Kwa hiyo na wao wameshaanza kusikia kwamba mambo yameshaanza kubadilika. Kwa hiyo hiyo hofu ya kusema kwamba oh, sijui vyama vya kushiriki vya kusindikiza, hasindikizi mtu hapa. Sisi tunaingia kufanya kazi. Tunaingia kwenye uchaguzi na tunaamini tutapata ubunge, tunaamini tutapata rais, tunaamini tutapata na madiwani.
Wewe unagombea Kisesa, una uhakika kwamba ukishinda utatangazwa, hasa ukizingatia historia ya miaka iliyopita kwenye uchaguzi mwaka 2020? Tulishuhudia hadi maeneo ambayo ni ngome za upinzani, lakini walishinda CCM na vyama vingi vikasema uchaguzi ule sio. Mnaingia kwa sheria hizi hizi, ni kitu gani ambacho kinakupa uhakika kwamba ukishinda utatangazwa?
Uhakika ni kwamba yeye aliyekuwepo Luhaga Joelson Mpina alipokea jimbo kutoka kwa Erasto Tumbo ambaye alikuwa ni mbunge wa UDP. Kwa nini mbunge wa UDP alitangazwa? Na kwa nini sasa hivi mimi Mayunga nishinde uchaguzi alafu nisitangazwe? Ni kitu ambacho hakipo. Tunaamini sasa hivi ni zamani ilikuwa ni tume ya uchaguzi, lakini sasa ni tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo naamini wako huru, na leo tulikuwa kwenye semina na wameonyesha uhuru wao wa namna gani tunaingia kwenye uchaguzi.
Nyinyi DP mmeridhishwa na mabadiliko ambayo yamefanywa kwenye tume ya uchaguzi na mnaipongeza serikali ya CCM kwa kufanya mabadiliko hayo?
Hatuwezi kuipongeza serikali na hatujaridhishwa. Kwa hiyo mabadiliko
Lakini mnashiriki, hamjaridhishwa lakini mnashiriki, sio?
iko hivi. Siwezi kuipongeza serikali na siwezi kusema kwamba tumeridhishwa.
Lakini mnashiriki.
Tunaingia kwenye uchaguzi hatushiriki.
Ndio unasema kwamba hamjaridhishwa na mabadiliko yaliyofanywa kwenye tume ya uchaguzi, lakini mnaingia kwenye uchaguzi, si ndivyo? Nimeelewa hivyo?
Hivi wewe shamba lako likiwa na ngedere unalisusa? Fukuza ngedere ili shamba lako liendelee kuwepo.
Ndio nasema hamjaridhika, lakini mnaamua kushiriki hivyo, kwenda kwenye uchaguzi hivyo hivyo kama ulivyosema.
Sio kwamba mabadiliko yanakuja taratibu, kiongozi. Sheria tulizokuwa nazo za mfumo wa chama kimoja, watu walipigana. Mwalimu Nyerere angewasusia wale wakoloni, je, tungepata uhuru? Mwalimu Nyerere pamoja na kwamba kulikuwa na sheria ngumu za ukandamizaji, sheria ambazo zilikuwa zinaruhusu hata mtu kuuzwa, sawa? Lakini Mwalimu Nyerere hakuwasusia, alikomaa nao kuhakikisha kwamba nchi hii tunapata uhuru. Kwa hiyo kwenye sheria ngumu, kwenye sheria ambazo ni mbaya kwa sasa hivi, sawa, ni lazima tuwepo ndani ili tuendelee kupigania hizo sheria zikae sawa. Kwa hiyo ukiniambia leo tu kwamba tumeridhika, kuridhika hatujaridhika, lakini tunaamini hizo zilizopo tunaenda nazo na tutaendelea kufanya mabadiliko ndani humu humu na tutaelewana.
Kwa kumalizia, tuzungumzie chama chako. Jitihada ni zipi kuhakikisha kwenye uchaguzi huu mnafanya vizuri ukilinganisha na uchaguzi wa mwaka 2020, na wewe binafsi umejipangaje?
Mimi binafsi nimejipanga, mgombea urais Abdul Mluya amejipanga, Na mimi nimejipanga vizuri, na baadhi ya majimbo mengi tayari watu washaanza kuchukua fomu. Ukizingatia Musoma yupo pale makamu mwenyekiti wa chama Nyakitita. Ukiangalia leo kule Kahama tayari wameshachukua fomu na maeneo mengine. Kwa hiyo jitihada ambazo tunazifanya ni kuhakikisha tunakwenda kushinda majimbo, lakini vile vile tunakwenda kushinda dola. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kipaumbele chetu kwa sasa hivi kwenye ilani yetu ni kwamba wakina mama watakaojifungua mahospitali tutahakikisha serikali ya DP tutahakikisha kwamba watalishwa bure miezi mitatu, mama pamoja na mtoto. Lakini vile vile kipaumbele chetu DP, serikali ya DP watakapoichagua wananchi ni kwamba watu sasa hivi kunakuwa na misiba miwili. Leo ukifiwa na mtu, ukishafiwa na mtu tayari serikali imegeuza maiti kama pato la taifa, yaani lazima ulipe. Ikumbukwe huyo mtu ambaye amefariki alikuwa ni mlipa kodi, lakini serikali yetu ya DP itakapopata mamlaka kamili kutoka kwa wananchi, ukifiwa na ndugu yako unabeba unaenda nyumbani, unaenda kumstiri vizuri. Haya mambo mengine, vyanzo vingine vya mapato kama serikali inavyofanya ni vibaya. Hatutaki kabisa kusikia maiti imegeuzwa kuwa biashara. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni chama ambacho tumejikita sana kwenda kwa walalahoi, kuhakikisha walalahoi ambao hawajakumbukwa this time watakumbukwa.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.